Hello, surprise! Yes, I have a new look, guys. Niko na nywele fupi sasa. Kama ulitazama ile video yangu iliyopita, nilionyesha jinsi ya kutunza nywele zenye dawa kwenda nywele za natural. Kama bado hujaiangalia, tafadhali hakikisha unaitazama video hii. Na leo kama unavyoona tayari nimeshakata zile nywele za dawa, nimebaki na nywele ambazo ni natural peke yake. So, what you guys think? What do you think about my new look? Na nikasema kwa vile naanza safari yangu ya nywele natural, ningependa kushare na wewe safari yangu nzima, na leo ningependa kushare vitu ambavyo ni muhimu sana katika safari yako ya nywele natural. Tunaita natural hair starter kit. Ni muhimu sana sana kama unaanza safari ya nywele natural kama mimi, ukawa na hivi vitu ambavyo ni muhimu na vitakusaidia katika safari yako ya nywele za asili, nywele zenye afya na nywele ambazo zitakuwa zinakuwa vizuri kabisa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni muhimu sana kwenye hii safari ya nywele za asili ni spray bottle. Spray bottle ni muhimu kwa sababu itakusaidia wewe kunyunyuzia maji katika nywele zako ili kuweza kuzipa unyevu. Kama tunavyojua nywele zetu za Kiafrika ni kavu, ngumu, kwa hiyo ukiwa na hii chupa itakusaidia sana kuweza kumoisturize nywele zako na kuzifanya ziweze kuwa na unyevu. Kwa hiyo usikose hii chupa kama unataka kuwa na nywele nzuri, au kama unaanza safari ya nywele natural, hakikisha basi ni vizuri ukapata hii chupa ya kunyunyizia maji, spray bottle, ili iweze kukusaidia katika safari yako. Cha pili ni hii hapa inaitwa applicator bottle. Hii applicator bottle ni kwa ajili ya kukusaidia kuapply mafuta katika nywele zako. Kama unavyoona ya kwangu tayari nimeiwekea mafuta ambayo nimeyachanganya, kwa hiyo yako tayari kwa ajili ya kuapply kwenye nywele zangu. Na hii chupa ni nzuri kwa sababu hapa ina vipimo, kwa hiyo unaweza ukapima kama unachanganya mafuta tofauti ukaenda kwa vipimo. Na kama unavyoona iko hapa ina pointi, kwa hiyo inakusaidia sana sana kwa ajili ya kunyunyiza mafuta kwenye nywele na yanaweza yakapenya vizuri hata kama umesuka rasta au nywele. Hii ni nzuri sana kwa sababu ukiweka tu inakuwa inapenya vizuri. So kama unaanza safari ya nywele natural ama una nywele natural na ulikuwa ufahamu, basi hakikisha haukosi hii applicator bottle, itakusaidia sana katika upakaji kirahisi wa mafuta katika nywele zako. Tukija kwenye upande wa product, product ya kwanza kabisa ambayo ni muhimu sana ni shampoo, na hakikisha shampoo yako ni free of mineral oil, paraben pamoja na sulfate, kwa sababu hivyo ni viambata ambavyo sio vizuri sana katika nywele zetu, especially nywele ambazo ni natural. Kwa hiyo unaweza kuchagua shampoo ya kampuni yoyote as long as haina hizo chemical ambazo nimeweza kuzitaja. Na hakikisha pia shampoo ambayo unatumia ina ingredient ambazo ni natural na ni nzuri kulingana pia na uhitaji wa nywele zako. Kwa hiyo shampoo, free sulfate shampoo is a must have, guys, kukusaidia wewe katika utunzaji wako wa nywele natural na wakati unaosha nywele ili usipate damage yoyote au usiharibu nywele zako hizo za natural. Product nyingine muhimu ni kuwa na conditioner. Conditioner is must have, na katika safari yetu ya nywele natural ni muhimu sana kuwa na conditioner za aina mbili, kuwa na moisture based conditioner na pia unatakiwa kuwa na protein based conditioner ambayo nitakuonyesha baadaye, lakini hii sasa hivi ni moisture based conditioner, na hii unatumia kila wiki mara moja kwa wiki ili kuhakikisha nywele zako zinakuwa moisturized right after utakapo shampoo, then unatumia hii conditioner. Kama nilivyokuambia, lazima uwe na conditioner mbili, moisture based na protein based. So protein based conditioner ni hapa ambao I think wengi wanaita steaming, but yeah. Kwa hiyo hii ndio protein conditioner ambayo hii ni ya organic hair mayonnaise, ni treatment for weak and damaged hair. Na hii protini unatumia mara moja kwa mwezi au mara mbili, it depends, lakini kwa mimi natumia hii protein based conditioner mara moja kwa mwezi ambayo inanisaidia nywele zangu kupata protini, na kama zina damage, kama ziko weak, pia inasaidia Kurudisha nywele zinakaa katika hali nzuri. Kwa hiyo this is must have, guys. Hakikisha ukosi pia hii protein based conditioner kwenye safari yako ya nywele natural. Hakikisha pia una leave-in conditioner and repair cream. Hii ni hatua muhimu ya kufanya ukishamaliza kuosha nywele, ukafanya conditioner, ukasuuza. Hatua ambayo inafuata katika utunzaji wa nywele natural ni hii hapa, leave-in conditioner, ambayo itakusaidia kuweka unyevu kwenye nywele zako na zikaendelea kuwa na unyevu wa kutosha ili kuzuia nywele kukatika. Yes, kwa hiyo kama ulikuwa utumii leave-in conditioner na uko kwenye safari ya nywele natural, hakikisha kuanzia sasa hivi unatumia hii leave-in conditioner kwa sababu ni muhimu sana. Katika product nyingine muhimu ni hii hapa ambayo inaitwa Silitap. Hii inapakwa baada ya kupaka conditioner yako and then labda uta apply mafuta kwenye, kuna method ambayo tunaita LOC, lock method, ambayo ni leave-in conditioner, oil na cream. Kwa hiyo hii inakuja baada ya kupaka ile conditioner, leave-in conditioner, mafuta and then unatumia hii cream ambayo ni Silitap. Hii inasaidia ku lock in moisture. Kwa hiyo this is must have kwa sababu ina seal, ina lock ule unyevu ambao umetokana na hii hapa, unaendelea kubaki katika nywele zako. Na kwa wale ambao wanapenda kufanya twist out, kwa hiyo unaweza kupaka hii ukatwist nywele zako and then ukija kuzi twist out zinakuwa kama zina mawimbi fulani, zinakuwa kama curls fulani, as you can see mine. Yes, baada ya kuosha nilitumia hizi nikapaka na hii nika twist and then nilipokuja kufumua ndo nikakuta this result. Yeah. So hii ni muhimu sana kuwa katika safari yako ya natural, itakusaidia sana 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 ku lock moisture in hair. When it comes to styling, make sure haukosi Eco Gel Styler. Na hii Eco Gel Style ziko nyingi, I mean ziko za kila aina, kuna ya olive oil, kuna ya nini na nini, yani ziko nyingi, lakini hii ya kwangu ni ya black castor pamoja na flaxseed oil, and hata hivyo inaisha. Yes, so itabidi ninunue nyingine kwa sababu nimeanza safari ya nywele natural, nitahitaji hii katika kustyle nywele zangu. Na hii gel ina style nyingi, unaweza ukafanya nayo rough braid ama ukaeka curls ama ukalaza kama hizi za mbele nilivyolaza. Nimetumia hii hapa Eco Gel Styler. Kwa kama unaanza safari yako, hakikisha pia ukosi hii kwa sababu itakusaidia katika styling. Yes, na ukapendeza, ukaendelea na safari yako ya kukuza nywele natural. Kuwa na oils ni muhimu, especially kwenye safari yetu ya nywele natural lazima uwe na oils. Unaweza ukachagua mafuta ambayo unapenda. Sana sana mafuta mazuri ni olive oils, coconut oil, black castor oil na mengineo mengi. Na katika chupa yangu hii nilichanganya mafuta ya castor oil, coconut oil, avocado oil pamoja na olive oil. Haya ni mafuta mazuri sana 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 katika kukuza nywele na katika kutunza nywele natural. Kwa hiyo na wewe unaweza ukatafuta mafuta mojawapo kati ya hayo, kama utapenda olive, kama utapenda coconut, kama utapenda avocado. Kwa hiyo ni vizuri sana. Na katika hizi tunaziita carrier oils, lakini pia kuna essential oils ambazo ziko za tofauti tofauti. Hii essential oil ni ya tea tree, na hii katika kuchanganya haya mafuta pia huwa napenda kuchanganya na essential oil katika mafuta yangu, ambao pia inasaidia sana katika ukuaji wa nywele, inasaidia kama una mba, kama ngozi inawasha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia essential oil ni muhimu sana, na hii essential oil hauhitaji nyingi sana, ni kama tu vidrip kidogo tu ukichanganya na carrier oil zako, then mambo yanakuwa mazuri na nywele zako zinakuwa na afya na zinakuwa vizuri. Tukija kwenye vitu vingine muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, hakikisha una kitana. Hichi kitana ni wide tooth comb, kina meno makubwa. Ni vizuri ukatumia kitana chenye meno makubwa kwa sababu hichi kitasaidia kuchana nywele vizuri bila kukata. Vile vitana vidogo huwa vina tabia kukata nywele. Kwa hiyo hiki ni kizuri, kitasaidia usiweze kukata nywele zako. Hakikisha ukosi hiki. Na pia kwenye styling utahitaji hii brush. Hii brush ni nzuri sana. Kama utahitaji labda kubana style, unataka kulaza nywele, hii itakusaidia kusukuma nywele na zitaweza kulala vizuri.
Na hii ni Tangle Teezer. Hii brush ni nzuri sana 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 katika kudetangle nywele zako. Kama nywele zimejifunga ama umetoka kuosha na unataka kuchana, this Tangle Teezer is really good. Hii brush ni nzuri sana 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 sana. Inasaidia kudetangle nywele zako kama zimefungana, kama hazichaniki, yani zinachanika vizuri hadi raha. Kwa hiyo nakushauri sana usikose hii Tangle Teezer, ni muhimu sana katika safari ya nywele natural. Kitu kingine usikose ni hizi hair clips. Zitakusaidia kama wewe tayari labda nywele zako ni kubwa na unataka kuzigawa mafungu ili uweze kuzihudumia. Kwa hivi vibanio vitakusaidia kuweza kubana, then utakuwa unafanya fungu moja baada ya lingine, kwa hiyo itakuwa hazikugasi. Kwa hiyo hakikisha pia una hizi hair clips kwa ajili ya kukusaidia wakati wa kuzihudumia nywele zako, au unaweza pia kuwa na hivi vibanio ukatumia hivi, au ukawa na bob pin. Yes, zitakusaidia sana katika uhudumiaji wa nywele zako bila usumbufu. Kitu kingine muhimu guys ni satin sleeping cap. Huwezi kuwa na natural hair kama hauna hii satin sleeping cap. Yani hii is one of the must have for your natural hair journey. Kwa sababu hii satin sleeping cap itaeka unyevu katika nywele zako kwa muda mrefu, kwa usiku mzima utakaokuwa umelala. Kwa sababu tunalalia mashuka ambayo ni cotton, mito foronya ni cotton, kwa hiyo zina tabia ya kunyonya ule unyevu au maji ambapo kwenye nywele. Lakini utakapotumia hii satin sleeping cap, basi itauweka ule unyevu na hautaweza kunyonywa, na nywele zako zitakuwa very moisture mpaka asubuhi na hazitakatika. Kumbuka kwamba cotton itakata nywele. Na kwa wale ambao hamwezi kulala na sleeping cap, basi hakikisha unatafuta foronya ambao ni satin unakuwa unalalia, kuliko ukalalia mto ambao ni cotton and then ukaribu nywele zako. Kwa hii ni muhimu sana guys. Satin sleeping cap is must have. Kama unaanza safari ya nywele natural, huwa umejipanga kabisa, usikose hii satin sleeping cap. Kingine ambacho sijaonyesha ni hii hapa. Hii ni conditioning cap. Hii itakusaidia wakati unafanya hii conditioner yako and then unavaa mfuko ili ziweze kupata joto, au kama unafanya ile deep conditioner ya protein treatment, au kama unafanya overnight pre-poo, au kama unafanya tu just pre-poo, unaweza kutumia hii kucover and then mambo yakawa safi. Kwa hiyo hii ni essential nyingine ambayo ni muhimu sana katika safari ya nywele natural. Okay, kwa hiyo hivyo ndio vitu muhimu kabisa vya kuwa navyo katika safari yako ya nywele natural. Kwa hiyo kama wewe umeamua kuingia katika chama cha watu wenye nywele natural, hakikisha basi haukosi hivi vitu muhimu ambavyo nimekuonyesha, na vitakusaidia sana katika safari yako ya nywele natural ili uweze kufanikiwa na kuwa na nywele zenye afya. Na kitu kingine kikubwa cha mwisho ambacho lazima uwe nacho katika hii safari ya nywele natural ni patient. Lazima uwe mvumilivu, kwa sababu katika hii safari kuna changamoto zake. Kwa hiyo ukiwa unakata tamaa, ukiwa sio mvumilivu, unaweza kuishia njiani. Kwa kikubwa pia ni uvumilivu. Nywele natural inataka uvumilivu, kwa sababu nywele natural inaenda taratibu. Cha msingi ni nywele yenye afya, kwa sababu wengi wetu tunaangalia urefu wa nywele, tunasahau afya ya nywele. Cha muhimu katika safari ya nywele ni kuwa na nywele zenye afya, kwa sababu nywele zenye afya zitakuwa vizuri na zitarefuka. Lakini kama nywele haina afya, hata ukuaji wake na urefu wake hauwezi kuwa. Kwa hiyo hakikisha nywele zako hata kama ni fupi, lakini zina afya. Ehe. Na natumaini utakuwa umeenjoy hii video na umeweza kujifunza na umeona ni vitu gani muhimu ambavyo vitakusaidia katika safari yako ya nywele natural. Kama umeipenda hii video usisahau kuipa like, usisahau kuniachia comment hapo chini, uniambie kama kuna kitu muhimu ambacho labda mimi nimekisahau hapa katika safari ya nywele natural, uniambie hapo kwenye comment. Na pia unaonaje muonekano wangu mpya wa nywele natural? Je, umeupenda? Okay. Kingine pia kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na video zangu zote. Na asanteni sana kwa kutazama hii video, nitawaona tena katika video ijayo. Karibuni and enjoy your natural hair journey. Bye.